Hiki chumba ni kwa ajili ya kuhifadhia nyama za wanyama wadogo kwa maana ya mbuzi na kondoo. Kama unavyoona, haya ni material kwa ajili ambayo yatakuja kuwekwa katika pembe za kuta, yatafanyiwa installation, alafu baadaye chumba chote kitakuwa hakina uwazi wa kuruhusu hewa kutoka nje. Kwa hiyo kitafungwa na mafriji makubwa ambayo yatakuwa yanapuliza upepo mkubwa kwa ajili ya kupoza zile nyama. Lengo la hiki chumba ni kwamba nyama ikishachinjwa kwa ajili ya kusafirishwa au kwa ajili ya kutumia kwa wenzetu, kwa maana ya wazungu au niseme nje ya nchi, kwamba ile nyama inatakiwa ipoe kwanza kabla haijatumika kuliwa au kusafirishwa. Kwa hiyo itaingizwa humu, itapozwa aidha kwa masaa 12 au 24 au kulingana na mteja anavyotaka au kulingana na safari. Kwa hiyo ikifika humu itapozwa kabisa kwa kiwango mpaka cha negative, labda inaweza ikawa negative 20 au negative ambayo yeye inategemea na safari ambayo anaenda. Kwa hiyo ikienda kule itafika ikiwa imeganda na ikiwa imegeuzwa bila kuleta madhara ya uharibifu wa wadudu. Kwa hiyo hiki ni chumba kimojawapo, lakini vyumba viko vinne vikubwa huko, na uwezo wa kuhifadhi inaweza ikahifadhi mpaka mbuzi 1,000 kama utakuwa kufanyika kwa pamoja.
Samahani, majina yako unasema?
Mimi naitwa Dr. Kawamala, ndio manager wa machinjio.
Okay. Labda kukamilika sasa kwa hivi vyumba ndio mwanzo wa safari ya upelekaji wa nyama nje.
Ya, tunategemea hapa wanamalizia ujenzi na tunategemea by February wamekamilisha kwa mujibu wa mkataba. Na tukishamaliza kujenga hivi vyumba ndio sasa tutaweza kuwa na kupata ile ithibati sasa ya kuwezesha kusafirisha nje. Kwa maana tukishakamilisha vyumba, hiyo nyama ikichinjwa inaweza ikahifadhiwa iweze kusafiri. Lakini pia hata wale wanaotoa vyeti sasa vya ubora kwa maana ya TBS, kwa maana ya tunataka tupate kitu kinaitwa ISO, lakini pia na hizo organization kwa maana mashirika ya nje ambao wanahitaji nyama wanahitaji kitu kiko tayari. Na mheshimiwa, taarifa kwamba wanakuja wengi ambao wanahitaji hii huduma hapa, kwa sababu hapajakamilika. Tunasubiri kwa hamu sana hili jengo likikamilika hivi, maana biashara inaweza ikafanyika vizuri.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi kikubwa cha fedha, na ndio maana hii kasi ya kumalizia hii machinjio kufikia hapa. Tunampongeza sana, lakini tunapongeza na nyinyi watendaji kwa kufanya kazi kwa bidii. Tuendelee kutatua changamoto ndogo ndogo ili tufikie malengo ambayo tumetarajia.
Mbunge dadangu Janeth kwa kuweza kuja kutembelea machinjio yetu, na kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hizi cold room ambazo mnazoziona alitupatia sisi kama bilioni 2, na kwa mujibu wa mkataba ambao tuliusaini mwezi ulioisha, tunatarajia hadi Februari mkandarasi atakuwa kashatukabidhi cold room hizi, maana sasa zitakuwa tayari kwa kutumika. Na hapa zipo cold room takribani 7, ukiacha hizi kubwa 4 na zipo ndogo 3. Lakini vile vile ndugu zetu wa National Housing wanamalizia ufungaji wa kiyoyozi, kwa maana AC katika maeneo ya kuchinjia na maofisini, na Mheshimiwa Rais alitupatia milioni 450. Jumla kabisa ameiletea kata takriban bilioni 2 na milioni 450. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu ampe siha njema na umri mrefu. Lakini kutokana na spidi ya mkurugenzi, maana yake ujenzi huu utakamilika muda sio mrefu katika hii awamu ya mwisho ya ukamilishaji. Na hivi sasa tunapozungumza ni kwamba wanamalizia National Housing kuweka tenki lile la maji, kwa baada ya muda mfupi kero itakuwa sasa imeshakwisha. Kwa hiyo nimshukuru sana mkurugenzi wa National Housing ndugu yangu Amadi kwa spidi ambayo alikuja nayo kubwa sana kuhakikisha mradi unakuwa unakamilika katika hii phase ya pili.